Kufuatia kuwepo kwa ongezeko la vitendo vya uhalifu miongoni mwa madereva wa bodaboda katika mtaa wa Machimbo huko Yombo jijini Dar es Salaam, uongozi wa mtaa huo umeagiza bodaboda wote kuhakikisha wanakuwa na sare zinazowatambulisha maeneo wanayoegesha bodaboda zao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Rahimu Maridadi amesema kumezuka tabia ya baadhi ya bodaboda kutoka mitaa mingine kwenda kufanya uhalifu katika mtaa wa Machimbo na kujikuta wanaokamatwa sio wahusika wa tukio hilo na wametokea katika mitaa mingine.
Sasa kitu ninachokifanya, tuhakikishe kila mtu kwanza awe na reflector. Hiki ndio kitu cha msingi sana. Kila kijiwe cha bodaboda kiwe na reflector. Na hizo reflector ziwe tofauti tofauti. Kwa mfano kama Mwisho wa Mibili reflector zake ziwe za njano, lakini pia Mwanga Road ziwe zingine za blue, itofautiane. Hii itasaidia kujua kwanza kijiwe cha tofauti baina ya kijiwe na kijiwe. Lakini hata pia panapotokea mahalifu ya hawa bodaboda, tunajua bodaboda huyu anatokea kijiwe gani.
Miezi 6 ya nyuma tuliwaita bodaboda wote ndani ya mtaa Machimbo kwa ajili ya kusimamia kwamba kila bodaboda ni lazima awe na sare maalumu ya kijiwe. Shabaha yetu ikiwa kwamba tunaamini kwamba kukiwa na sare maalum ya kijiwe itasaidia kupunguza matatizo ambayo ya wizi unaojitokeza nyakati za usiku.
Tulikuwa tunafuata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa mserikali za mitaa na ametuelekeza, na kikubwa sana kero yetu ni kuhusu hawa wenzetu watasema wavamizi wa kijiwe hiki, wanakuja kutuvamia, hawana ilifeta, wanabeba abiria wanaenda huko wanawakaba, shida tunakuja kukamatwa sisi ambapo walengwa kijiwe hiki.